Ufunguzi wa mwaka hivi, yaani sisi tunaanza tunafunika tunamaliza tena, ndivyo tunavyofunga, ndivyo kama tunavyoanza. Wanapokwambia kuni inayoteketea jikoni inamcheka kuni ya akiba, Waswahili ndivyo wanavyosema. Na mimi nipo katika upande wa Waswahili sasa hivi, niko maeneo ya Ukwamani Kawe, bado nacheza katika viunga vya Kawe, ambapo tunaenda kwa mdada mmoja anaitwa Regina Chilambo. Regina Chilambo yeye ametupigia simu, ana yake ya maoni, anataka kuzungumza nini, anataka kusema na sisi wana Spark TV, nini anataka kusema na sisi wa Tanzania. Baki na mimi mpaka mwisho. Mimi naitwa Gabi Gabizo Asidi, sauti ya mamlaka, mahali ambapo upendo unapopatikana. Ongozana na mimi mpaka kwa Regina Chilambo.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Kama nilivyokuambia toka mwanzo, wenzetu huku Uswahilini nazi, wewe ukimaliza kukuna wanasema nazi mbovu, wewe unatupa, wenzako wanatengenezea mafuta ili kuweza kutengeneza ngozi yako ikawa nyororo. Kitu ambacho unachotakiwa kufanya, nimedondoka mitaa ya Ukwamani, bado niko viwanja vya Kawe. Nilikwambia toka mwanzo kwamba kuna vitu ambavyo vinavyofanyika. Hii ni mchambo mchambiko. Salamu imfikie yule ambaye anahisi kwamba haitamfikia na labda wewe hujui kitu chochote, kumbe mwenzako ambaye unamfanyia fumbo, wanakwambia mfumbo mfumbie mjinga mwelevu, anang'amua mapema sana. Leo niko mitaa ya Bindo, huku ni Ukwamani kabisa, watu wanakaa poa, wanafanya mambo yao, na hapa pembeni yangu niko na bibie Chilambo. Nini maana Chilambo? Nini maana sisi ni za kwetu, Uswahili ni kwetu. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Hivi nataka kujua kwa nini wanakuta Regina Chilambo au Regina Mario, tafsiri yake ni nini?
Ah, mimi babangu anaitwa Mario Chilambo.
Mario Chilambo.
Mm.
Hivi mna udugu na yule ambaye anaimba gospel Walter Chilambo?
Sijajua kwa wazee wetu, maana unajua kwenye pilika pilika hizi unashangaa tu baba watoto hao. Kwa hiyo tutajua mbele ya safari, tuombe Mungu.
Hivi ushakutana na Walter Chilambo?
Ah, sijakutana naye ila nilimwangaliaga zamani BSS.
Kweli eh?
Mm.
Ehe, bibi, hii ni kipindi chetu cha mchambo mchambiko. Salamu imfikie yule ambaye anahisi kwamba wewe haufahamu kitu ambacho anachokifanya. Sasa hivi ndio muda pekee kucheza na maiki hii kumwambia kwamba wewe unajua na vitu ambavyo unavyovifanya, mwenzako unatambua kila kitu.
Ah, mimi hapa sina kubwa sana ila nataka niseme na wale mama wenye nyumba. Maana unakuta mama mwenye nyumba, mama kielehele, usipike nyama. Unakulaje nyama na kudai? Unanidai vipi nyama robo 2000? Haya, unanidai kodi ya miezi 6 300,000. Leo hii sile nyama, kila siku nikale matembele na usi. Ah, kila siku yani akikuona tu na kifuko, ah, si mama Regina. Kodi la kudai, vifo kwa vinaenda vinarudi. Mama vipi akiangalia hata utumbo? Hii si nyama, unaambia huo utumbo jamani wa kuku tutakuja kuuana huko Uswahilini. Kisa tu mtu akudai kodi, mama roho juu kama unakula tambi za mo. Maana utulii roho yako inapapalika. Ukimpa kodi chake tena yeye, haya mama ule mzigo wetu huu. Hey, mwanangu vipi umepika nini huko? Sijapika, hela kodi si ndio nimekupa nipike nini? Kuna cha kupika tena hapa? Sijapika chochote hapa sasa hivi nipo na haha tena kutafuta hela ya kula. Sina chochote, sijawasha jiko, sijafanya nini. Usipolipa umeme mama huku ulali. Maana paka sio kulia hivi, paka analia anadai hela umeme. Shangaa nyumba fujo fujo mama, usiku ulali.
Ndio.
Sawa, ukisema ununue kwa kingamuzi cha Azam ndo mama umekwisha.
Ukinunua dela jipya,
Mama ukinunua dera jipya ana hela yule hatari, yani mtu anakuja kukuvunjia nazi mlangoni. Pu, kisa dera jipya.
katengeneza makeup.
Ukipaka makeup mama, makeup ya 3000 kwa Mwajuma Mapupu inakutoa roho mama. Unakaa juu mama, utasema kitu gani? Mtu akikuona kwenye shughuli tu, Regina yupo huku vipi? Kashalipa kodi? Akiambiwa yeye kashalipa. Regina kapita hapa, kasuka. Vipi haumdai? Jamani, tutakuja kuuana sasa nayo madeni. Usile vizuri, usivae unadaiwa. Mtu akikudai 100,000 mama ndo basi matangazo ya mji, zalili umezalilika.
Lakini Regina, watu wanavyozungumza hapa mtaani nilivyofika tu wanasema wewe ni hodari wa kukopa lakini mzito kulipa. Kwa nini unakuwa hivyo?
Subiri ndugu yangu nikwambie, shida haipigi hodi, haikupigi simu hoya Regina, hey, mimi ndo leo shida ndo ninakuja. Shida inakuja ghafla babangu, mwanao anaumwa. Una shilingi 10. Shoga yangu ni stili basi hata kila kimoja nimpeleke mwanangu hospitali. Mtoto kashapona. Makubaliano mliofikia bado. Mama ukae. Kidogo ngongo namdai yule. Simu kapita pikipiki namdai madeni alipi kuta na pikipiki. Kutembea kwa mguu siwezi, mwili wenyewe unajivuta kama tembo. Ah, leo hii tena ukaniambia nitembee na mguu naweza? Kwangu wenyewe ninavyokaa mbali. Kwa hiyo naamka asubuhi hivi, kiguna njia napandisha kwetu, Kwa mzee Chilambo nipike chai tena nile ugali wa shikamoo, wakisikia Regina yupo kwa kafuria. Ana hela. Anadaiwa kodi yule tunamjua, akiwa na hela umjui wewe. Ah, sasa hivi ndio nimetulia. Kimwambia mtu hapa nini joto hili na muongo losheni yana. Ayo losheni shilingi ngapi? Losheni yenyewe huku mchanganyo mchanganyo mama. Kapita Maria Mgosha kijiko umeweka, kapita sijui nani nini umeweka, mpaka magadi watu wanapaka. Uchezea weupe.
Kwa hiyo sasa hivi tunakubaliana kwamba wadada wengi sasa hivi wanatumia magadi ili kuweza kung'aa.
Magadi hadi double kick.
We.
Mtu anakuambia tia double kick kidogo. Tia double kick vipi?
Kwanza Regina subiri. Double kick mtu unalewa sura.
Double kick watu wanang'aa hatari. Dadangu Asha Madela angekuwa hapa angekwambia. Anakwambia mimi double kick vifuniko vyangu hivi viwili. Siminyi krimu mimi siminyi nini? Mwendo wa double kick na diklopa.
Mkemia umeipata hiyo? Kuna diklopa sasa hivi mkemia. Kaa vizuri. Tuko na Regina Chilambo, kuna diklopa double kick.
Double kick.
Watu sio vitaulo sasa hivi. Shogangu, kwa hiyo kawaje?
Mama, eka eka nakwambia nipo kwenye shughuli, katikati ya shughuli pale. Mwenye nyumba tena ndo kaenda kufuata choo anatuza. Si tuuzi, mimi namsindikiza mtu jamani. Kijola chenyewe nimenunuliwa. Kweli unanidai. Kijola unavyoniona nimestiliwa mimi jina langu kubwa hapa mjini. Dada nisindikize kijola hicho hapo nitakataa. Nikakae unyonge tena kama nimefiwa na mamangu au na babangu. Na mimi shughuli naitaka nikaangalia umbea tuanze kuhesabu. Hao ndio mambo ya mjini. Ndio nimeenda kwenye shughuli. Kaja mama. Huyo unayemdai. Mwingine tena kaitwa mama. He, vipi? Nataka hela yangu, hela yako kwenye shughuli nipe kwenye shughuli. Hujanipa kwenye shughuli. Kweli nimekuja. Mkoba ndo sina shilingi 100 mwenzako. Hapa natembelea jina tu unavyoniona.
Kwa hiyo Regina sasa hivi umerudi nyumbani au kwa hapo ulipopanga?
Ah, niko pale pale nilipopanga. Kodi nishalipa mambo yangu.
Kwa
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
hiyo huyo mama mwenye nyumba sasa hivi asumbui.
Asumbui tena akikuona umeenda pikipiki jina tajiri, simama. Nisimame vipi jamani, kodi nishalipa, niacheni, sitaki mazoea na watu.
Ndio.
Niacheni nikae nitulie ninywe chai yangu ingie sehemu inayotakiwa. Sasa hivi muogo wenyewe tulikuwa tunanunua 100, sasa hivi 200. Kwa hiyo ukipata pande lako la 200 hivi viwili, mchana nisamee, unabaki unabeua.
Nafikiri Regina, wewe una maneno gani sasa hivi ya kuambia wapenzi wa Spark TV na watu ambao wanakutazama sasa hivi, kauli yako pendwa kwa watu ambao wanaomiliki nyumba zao na kuwafanyia watu tofauti tofauti kwamba wamekosa kodi ya kulipa lakini hawataki wapendeze, hawataki wale. Wewe una neno gani la kuambia sasa hivi? Sema nao.
Jamani wenye nyumba, sasa hivi hali ngumu. Kwanza mwenye nyumba ukimwambia una kodi ya miezi 3 hataki. Ndio anataka kupelekea puta, anataka kodi ya miezi 6. Sio kwamba mimi kwa babangu nyumba hamna, nyumba ipo. Sawa, lakini mtu unaanza maisha yako, utakaa nyumbani kwa wazee mpaka lini? Sema ngoja sasa hivi nijitafute, nipange kwangu. Mama mwenye nyumba ulimpa kama mwanzo ndio unaanza maisha. Mama sasa hivi natoa miezi 6 hii hapa. Anataka muendelezo wa miezi 6. Wewe sasa hivi unaona hali ilivyo ngumu na Ramadhani hii. Maana jua limeshuka, shetani kalikalia. Ah, niambie na Ramadhani hii miezi 6 kodi. Nalipa 70,000 miezi 6 naitoa.
Huwezi kuitoa sasa.
Unaitoa wapi? Basi mwenzangu hata nikupe kidogo kidogo. Ah, nataka hela yangu keshi. Miezi 6. Ah, miezi 6 naitoa wapi mama mwenye nyumba sasa hivi najua hii. Maana hiyo hali yangu mimi sijasema kwa wenzangu wanaolipa malaki mama, malaki 2, malaki ngapi? Miezi 6 wanatoa wapi wenye nyumba jamani sasa hivi na sisi mtuonee huruma. Hali ngumu. Mtu akikwambia kodi ya miezi mitatu, miezi mitatu sio midogo jamani. Hata kama hizo nyumba mzibebe mgongoni basi mtembee nazo tujue sasa hivi. Fulani ana nyumba mgongoni kaibeba kichwani.
Basi mimi niseme shikamoo ndo fahari ya ushindi, kwa kuwa wewe ni mkubwa nikuvishe taji la ushindi. Na hii ni Spark TV. Kipindi chetu ni Mchambo Mchambiko. Kitu ambacho unachotakiwa kukifanya, tazama hiyo namba ya chini ambayo inayopita hapo, utatupigia simu, tutakufuata mahali ulipo, tutakuja kusikiliza hisia zako, nani anayekukera ili uweze kumfikia. Hii ni Spark TV. Usisahau kufollow katika akaunti zetu za YouTube, Instagram pamoja na Facebook, usisahau na TikTok. Mimi naitwa Gabi Gabizo Asidi Mashuti. Asante sana.